Leo. Kwa nini mnamshambulia mwekezaji kwenye eneo la uwekezaji wakati nyinyi wenye hisa nyingi 50% mpaka leo hamjakamilisha?
Unajua nikwambia, unaona jezi niliyovaa? Hii ni nini?
Ndio na hiyo brand ya kampuni.
Miaka mingapi iko ndani ya klabu ya Simba? Aseme kwa naongea kwanza, hii ni nini?
Hiyo ya kibiashara.
Ni ya wapi imetoka? Imezaliwa na Simba hii?
Ya kibiashara.
Ya kibiashara. Ya nani?
Ya mwekezaji kampuni.
Naam. Sasa nikwambie, kwa nini haujakamilika? Kwa sababu ni kajanja janja, ni wenyewe wao. Unanielewa? Ni wenyewe hao. Kwanza yeye, kwa nini Simba imezuia isizalishe wanachama? Watu wote wamejipanga kote, na kwenda Tabora, na kwenda Sumbawanga, na kwenda Mara. Watu wanataka kufungua matawi. Yeye Mo hataki kwa sababu ipi? Niambie hicho. Kwa sababu ni kajanja janja.
Ni Mzee Mwenda hapo,
Aya, tuishie hapo hapo.
Kwa nini hutaki kuzalisha wanachama?
Mzee Mwenda, swali jingine.
Mzee Mwenda kwenye issue
Mimi wote nitawaweza.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Mmoja mmoja wote nitawamaliza, nitawatafuna wote.
Mzee Mwenda.
Twende.
Swali jingine Mzee Mwenda, swali jingine kuhusu wanachama kutosajiliwa.
Naam. Twende Kasuga.
Nyie mwenyekiti wenu ni nani upande wa wanachama?
Ni Mangungu.
Kama ambavyo inazungumzwa, mlikaa vikao mkaongea naye, mlimuuliza kuhusu hilo?
Yote hiyo nataka nikwambie.
Mzee Mwenda, mliuliza kuhusu la wanachama, akawajibu Mo ndo tatizo. Si mlikutana naye? Kwa ukiwasikia hata jana watu wanavyoongea, tumekaa na mwenyekiti amesema hivi. Mlimuuliza kuhusu la wanachama kabla ya kumshambulia Mo, au mwenyekiti ndo kawaambia Mo ndo tatizo?
Nikwambie, unajua kwa nini nimelipuka hili? Ni Mo tatizo kwa sababu tulipokaa naye tulimwambia atuitie watu wa bodi na Mo mwenyewe akiwepo katika watu wake 28.
Mlikana nani?
Na mwenyekiti Mangungu.
Aha, kumbe mlikutana.
Tukamwambia sisi ndio tukamwagiza wote wale wanaongea wale. Tukamwagiza tuletee Mo, tukakubaliana mpaka message nazo huko kwenye simu. Akatuambia siku ya Ijumaa iliyopita atakuwepo. Baada ya kufika Ijumaa simu haikupatikana mpaka leo. Kwamba tumuulize. Tumemalizana, Mangungu akatuambia mimi kuna 1 2 3. Sasa kwambia sisi hayo uliotuambia hatuwezi kulizika nayo, tunaomba mtaarifu rais wenu wa heshima, sio kwangu mimi, kwa sababu huo heshima mlimpa nyie ambao ni kwa ajili ya matumbo yenu. Nyamaza kwanza Kasuga.
Mzee Mwenda, na swali jingine.
Naam.
Mangungu aliwaita au nyinyi mlimuita?
Sisi ndio tulimuita.
Ndo akaanza kuambia mambo yote.
Kwa nini mwendo mbovu huu baada ya hii, baada ya nani kutoka na nani baada ya kusuasua tulipotoka game ya nje kule, tukamuita Mangungu. Tukampigia simu tukamwambia JB, nani mwenye simu ya Mangungu? Mimi nayo, JB nayo, mpigie. Akakubali. Tukakutana leo gerezani. Sio kwamba ni rushwa. Akaja tukamuuliza, kwa nini timu yetu inavyokwenda, wewe ndio tulikuchagua. Mwenye zamana ni wewe ndio tumekuchagua. Kwa nini nakwenda hivyo?
Kwa nini jana kwenda kwenye mkutano?
Sikwenda kwenye mkutano nilikuwa na udhuru, na sikwenda kwenye mkutano kwa sababu ulikuwa hujapangika vizuri. Wale walikwenda kama kuwakilisha, walichoongea ni sahihi.
Kwa hiyo mna kundi lenu nyuma.
Sio tuna kundi, tunasimamia upande wa Simba kwa sababu inayumba. Ingekuwa yumbi tusingesimama vile. Tunasimama kwa sababu kuna matatizo yapo, hata mwenyewe wenyewe mnatambua. Unanielewa? Mnatambua ila mnataka niwathibitishie matatizo yapo.
Kuna watu ambao wanaamini kama ambavyo umethibitisha kwamba kilichozungumzwa jana sio bahati mbaya.
Ni sawa.
Kwa sababu mlikutana, mkapanga, mkaongea.
Na kama Mo angekuja, naomba nikusaidie, hakuna aliyoko nyuma yetu.
Kuna mtu yupo nyuma yenu.
Ni maamuzi baada ya Simba kuharibu. Tunaumia, tunalia, kwa tunatembea kifua wazi, tunatembea.
Ni lini mmegundua Mo ni tatizo?
Kwa sababu tumekubaliana na tukajibiwa kwamba atakuwepo, tumuulize. Mangungu asema watu wa Mo hakuna anachoshika. Usimamizi, kwa nini sisi tunafungwa? Hii tatizo litaisha lini?
Kwa hiyo mwenyekiti Mangungu
Kwa hiyo tunamtaka mwekezaji wetu akakubali, akalizia siku ya Ijumaa, akatuambia yuko nje ya nchi, siku ya Ijumaa atakuwepo. Baada ya swala ya Ijumaa tukutane tuongelee jambo hilo, na atakuwa na wabodi yake tuliwakataa wale, au sije aje yeye tumuulize 1 2 3 basi. Sasa yule mtu mpaka jiha kutokana na watu ndio hasira zimesababisha kudai haki yako.
Sasa Coach Mwenda, amuoni kama kuna eneo mnaweza mkajichanganya?
Na
Kama mmesikiliza upande mmoja, mmeanza kushambulia. Kesho Mo akikubali kukaa na nyinyi, na yeye akawaambia upande wake. Na ndiyo maana kwenye risiti mwezi Julai watu wasiopungua 3 mpaka 4 waliokuwa jana kwenye ile press, mwezi wa 7 mwaka jana, mwezi Julai, walimshambulia Mangungu, walisema Mangungu ndio tatizo. Kwa hiyo mmekana Mangungu, Julai 10.
Ilikuwa ni Julai 10 to be specific.
Mmekana Mangungu, mmemsikiliza, mmekuja na lile. Je, mkikana Mo na yeye akawaambia vitu vyake, msimamo wenu utakuwa nini? Kama tu mmeambiwa upande mmoja mmeanza kushambulia. Je, Mo naye akikubali akaja mkakaa naye, naye akawaambia, mtasema nini?
naomba ufute kauli yako, sio shambulizi.
Ni ukweli uliozungumzwa. Futa kauli hiyo, sio shambulizi. Hatujamshambulia, bali tumeongea ukweli uliosababisha maumivu katika nyoyo zetu, tumeamua kuongea.
Hicho kikundi chenu bado mlango.
Sio kikundi, wanasema wanachama.
Mchungaji sio mwanachama.
Na
Mchungaji sio mwanachama.
Mchungaji sio mwanachama.
mimi ni mwanachama, ni shabiki.
Wengine pale sio wanachama.
Na kwenye mpira anayekufa ni shabiki na mwanachama, sio kiongozi yote. Nitajie kiongozi yote wa Simba na Yanga aliyeweza kufa.
Sawa, lakini
Yule amekufa shabiki, imeshuhudiwa amekufa Mwananyamala wa Simba, amekufa wa Yanga.
waliokuwepo pale wote jana sio wanachama, wengine ni
Lakini kuna
Mashabiki
yes.
taratibu, lakini kuna taratibu.
wamezuia kutozalisha wanachama, wangekuwa wanachama tayari, lakini wamezuia.
Kwenye
Kuna kitu wanakiofya, wanataka kona kona.
Mzee Mwenda, kwenye ishu ya wanachama wa Simba, kama
Wakanda.
Naam,
utakumbuka Ibra, kwenye ishu ya wanachama wa Simba mchakato ndio umezuia wanachama wa Simba kusajiliwa, kwa sababu kama utakumbuka wakati wanafanya mabadiliko, zile hisa 51% zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya wale ambao walikuwa willing kutoka kwenye mchakato, kwenye mfumo mmoja wa uendeshaji kwenda kwenye mfumo mwingine, kwa ahadi kwamba baada ya mchakato kukamilika waliokuwepo watapata gawio la sehemu ya hisa 51%. Kwa hiyo mchakato ndio uliozuia Simba mpaka dakika hii kusajili wanachama wapya, na ndio maana hata ukienda kwenye executive ya Simba kuanzia pale kwa CEO kushuka chini mpaka dakika hii Simba haina mkurugenzi wa wanachama. Imetangazwa tenda hii mara mbili, lakini bado huu mchakato wa kumpata haupo. Kwa sababu gani? Mfumo sio mtu, bali mfumo ndio unaozuia sasa hivi Simba kusajili wanachama wapya.
Mfumo ambao ni wana Simba sio Mo.
Wana Simba sio Mo, ni mfumo ambao uko ndani ya club umezuia sasa hivi wanachama wapya mpaka pale mchakato utakapotimia.
naomba nikukanye hiyo.
Coach Mwenda.
Hauwezi ukajua ya ndani, tuulize sisi.
Coach Mwenda.
Wewe uko nje, hujaingia ndani.
No, yani
Nisikilize bwana Wakanda. Najua Wakanda ukanda wako uko wapi. Najua wewe ni Yanga. Waribie.
mzee Mwenda, no.
Usiingie chumbani na kuomba.
Subiri, uwe specific.
Hey, Wakanda, usiingie ndani kwetu.
Uwe specific.
Aya, Kocha Mwenda.
Kaa nje.
Taratibu jamani.
Anataka ingie ndani.
Aya, taratibu, taratibu.
Sasa ndani tuulize sisi.
Kuna
Ukitaka kujua ya Kasuga, muulize Kasuga.
Coach Mwenda, tunaulizana kwa sababu ndio watu kasema kila mtu kafanya jambo lake.
Na.
Si ndio?
Na.
Kila mtu kafanya research yake.
Ndio.
Ndio maana sisi tukaja kugundua kwamba kabla ya haya mambo yote inaonekana watu mlikutana mkawa mna mipango. Ndio maana sisi tuna maswali yetu kutoka kwenu. Na kitu kizuri kupitia Kipenga Xtra, mtu anayetazama na kusikia saizi, manake anajua kwamba kumbe hawa watu walikutana na mwenyekiti wakamsikiliza. Option ya kukutana na Mo waliomba, amjakutana naye, na kwa sababu hata kwa picha anaonekana hayupo Tanzania. Ndio maana tumeacha swali, mkikutana naye na yeye akawaambia vitu vyake itakuwaje? Swali jingine ambalo lipo ni labda nimuulize Mau, naye pia ni mwanachama kutoka kamati ya Roho Mbaya, watu wa muda mrefu kabisa. Kuna hoja ambayo ipo, ukimsikia Coach Mwenda na ukiwasikia watu wanachama wengi, kuna muda wanaonekana wanapointi watu kama ilikuwa Mangungu ndo tatizo, kuna kipindi ilikuwa try again ndo tatizo, saizi Mo anatajwa ndo tatizo.
Naam.
Inatajwa kuna tatizo kubwa pia kwenu nyie wanachama na baadhi ya mashabiki, hamjui timu yenu inaendeshwaje. Cheni ya maamuzi ndani ya klabu inaonekana hamjui inaendeshwaje. Kauli hii hata mwenyekiti Murtaza Mangungu juzi kanukuliwa akisema watu wengi hawajui Simba inaendeshwaje.
Samahani, kabla mao hajajibu, hata jana nikikuongezea Ibra hapo, jana jioni mwenyekiti amefanya mkutano na waandishi wa habari, na kitu alichozungumza aligusia kwamba wapo baadhi ya wanachama wa Simba hata katiba ya Simba hawaijui, na hii ilikuja baada ya kuulizwa swali kuhusiana na mkutano mkuu uliofanyika Novemba 29, namna ambavyo unaweza ukaea maoni yako na yakasikilizwa kwenye mkutano mkuu.
Yes. November.
Mwenyekiti alikiri kwamba baadhi ya watu ambao wako pale wakijiita wanachama hawajui hata katiba ya Simba ipoje.
Inaonekana mna pointi vidole tu, mkiamua try again, mkiamua Mangungu, mkiamua Mo, hamzungumzi mfumo.
Yani kwanza ni kama umeniwahi kwenye hilo swali. Na miongoni mwa vitu ambavyo ningependa kuviongelea kwa siku ya leo ni hilo eneo. Mimi kwa leo nisingependa sana kumuongelea Mo. Ningependa nisimame katika engo mbili, engo ya mwenyekiti na engo ya wanachama na mashabiki. Wakati hili sekeseke linaendelea, jana mimi nilibahatika kumpigia simu mchungaji baada ya mambo mengi kuendelea kwenye mitandao. Nikamuuliza mchungaji, nini kinaendelea ambacho mnachokifanya? Dhamira ya kumuuliza ni kwa sababu kumekuwa na maneno mengi ambayo yanaongeleka kwenye mitandao, lakini sio yenye kujenga, bado ni yenye kubomoa. Alichoniambia akanambia, wewe huna unachokijua, lakini kama utajua kinachoendelea basi utakuwa eneo la upande wetu. Nikamwambia sijawahi na huwezi ukanishawishi kwa design hiyo. Nipe evidence ambayo inaweza ikanishawishi mimi niwe upande wenu.
Nyinyi ni watu ambao mnatumia media hizi kwa ajili ya kutengeneza approaching za kila aina pale ambapo timu inafanya vizuri na kadhalika. Lakini katika hili ambalo linaendelea kwenye klabu sio lenye afya. Na kama sio lenye afya, leo mnasema kuona kwamba nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnasema Mangungu sio kiongozi sahihi. Leo mnakuja mmejikusanya tu kama siafu, mnakuja kutuambia kuona kwamba Mangungu ni sahihi na kuna mambo ambayo yanaendelea ndio yanamfanya Mangungu kuwa na hiyo nafasi ya kusema sio sahihi. Tupeni evidence ya hivyo. Kama ni wanachama mnayo nafasi kwa sababu mna uwezo wa kutumia medias, mna uwezo wa kutumia hizo peji zenu kwa ajili ya kuwashawishi wanachama. Waambieni wanachama kuona kwamba kweli tulikuwa tunasema Mo tulikuwa tunasema Mangungu ni tatizo. Lakini baada ya kujua hichi tumegundua kuona kwamba Mo ndio tatizo na wala sio Mangungu. Lakini mkitengeneza mazingira hayo wakati timu bado haifanyi vizuri na watu bado kila mwanachama au kila shabiki anaamini kuona kwamba mwenyekiti ndio tatizo, nyinyi mtaonekana kila siku kuona kwamba kuna mnachokipata baina ya nyinyi na mwenyekiti. Kwa sababu timu haifanyi vizuri. Anayeshika dhamana ya wanachama na klabu ni mwenyekiti, ndio aliyeteuliwa kisheria, amepigiwa kura na wanachama. Kwa kama kuna shida kutoka kwa mwekezaji, it means yeye ndo anatakiwa kutoa nani hizo statistics kuona kwamba jamani, mimi kama mwenyekiti wenu, mimi kama mmeniweka hapa kwa ajili ya kusimamia stahiki za klabu, kuna changamoto 1 2 3 kwa mwekezaji ameshindwa kukamilisha hichi na hichi na hichi ndicho kinachotukwamisha.
Asof.
Hakuna kilichofanyika hapa. Nikarudi tena nikawaambiaje, kama kuna hiyo shida, lakini mwenyekiti yuko wapi? Alishawahi kuja kuongelea hizi changamoto?
Kakutana nao.
Umeona? Kama kakutana nao ni watu wachache ambao hao baada ya sasa ya haya mambo kwenda mrama, kila mtu kuongelea hichi, kila mtu kuongelea hichi, na ndipo ilipopatikana fursa ya kuwaita baadhi ya wanachama kuweza kuongea nao. Simba inapoteza huu mwaka wangapi? Kama ingelikuwa sio attacking ya baadhi ya mashabiki na wanachama kuongea na kufanya vitu kwenye media za ovyo au kwenye public za watu, wasingeweza kufanya hivyo. Nani mwenyekiti angepataje hii nguvu ya kuonana na baadhi ya wanachama kuwaelewesha sasa kuona kwamba nani mwekezaji ndio shida?
Uongozi wa klabu unawezekana nao ukawa una changamoto kwa sababu ambacho nakizungumza Mau, kuna eneo la viongozi sijajua wao wakikutana wanaangalianaje au wanazungumzaje. Kuna kauli ambazo nimezisikia jana katika kundi la watu walikuwa wanaongea.
Okay.
Kuna mtu anamtaja mwenyekiti kazungumza naye. Kuna mtu anamtaja Jairuti kama mtu wake wa karibu.
Na hapa ndipo ilipo shida.
Kwa hiyo
Hapa ndipo ilipo shida kwa sababu wao wanaruhusu mianya ya baadhi ya wanachama kufanya wanachojisikia. Mimi nimeona ajabu juzi kwenda mwisho wa siku.
Sababu mpaka Jairuti kaingia ndani, yani kuna watu wanamtaja Jairuti.
Ngoja, yani mimi nimeona ajabu kupata ile kuona ile barua ya kuwataki wale kwa sababu walipewa uhuru wa kupitiliza. Haiwezekani nani yani klabu ikawa inatoa release ya watu kufanya wanavyojisikia kwenye media. Sisi ni wanachama na kama ni wanachama baada
Baada ya klabu kuharibu, wataongea, hutawanyamazisha.
sawa, ni kweli, lakini
Kama kuna mvurugano, mtu atoke aiache Simba akajadili timu klabu yake.
tunapoongea swala la kuitetea
Lakini klabu inapoharibu,
Kocha Mwenda moja mmoja.
klabu, kuna mipaka yake, kuna misingi yake, kuna sheria zake.
unatetea uozo huku, utatetea kilikosimama vizuri.
Umeshaelewa? Hawa wanachama wamekuwa wakitoka tu wakizurula, wengine wanaenda Dodoma, wanaenda huku, wanaenda huku. Kinachofuatika akieleweki. Kama ingekuwa pointi ya msingi ni kumwataki Mo, hata hapa hapa Dar es Salaam, kwa nini kuna haja gani ya kwenda kuzurura kwenye ofisi za watu kwa sababu ya kuongelea swala moja tu? Wasitufanye sisi wapumbavu. Tunapoongelea tunahitaji mabadiliko kwenye klabu, tunapaswa kuwa na chemistry ya aina zote, kuanzia kwenye management ambao ni uongozi akizingatiwa ni mwenyekiti Mangungu, lakini lazima tuwe na chemistry kwenye eneo la mashabiki. Leo nyinyi mnatoka watu watano tu mnaenda kwenye media mnatetea hichi, lakini kuna wanachama 1000 ambao wanaamini mtu fulani ndo mbaya. Mnamwaminisha vipi? Mnamtoaje kwenye hii fikra? Ndio kitu cha msingi.
Na je, labda swali jingine. Wewe ni mwanachama na ni moja kati ya watu wa muda mrefu upo na mzee Mwenda hapa ni mkongwe.
Yeah. Yeah.
Maoni ya kundi hili chache yanastahili au wewe kama mwanachama wanasimba wengine? Na kuna mtu ashawahi kuuliza kwa nini wanachama wa Simba na Yanga wa Dar es Salaam huwa wanaamini wao ndio wabeba mawazo ya nchi nzima?
Yani hiyo ndo shida. Tena nataka nikukate kauli Kasuga.
Yale mawazo
Sisi tunapoongea hapa kwenye hii media, kuna watu wengi sana ambao wanafuatilia tunachokiongea. Lakini kama tutaongea kwa sababu ya kustawisha nyoyo zetu bila kujua tuna backup ya watu ambao tunakuwa kama sisi ni wawakilishi, tunawakosea. Kwa hiyo unapoongea usiongee kwa sababu ya mapenzi yako.
Ongea pia ukitambua kuna watu wengine wanahitaji kujua na kutambua kuona kwamba unachokiongelea ni kitu gani na kwa faida ya nani. Sisi hapa tupo kwa sababu ya faida ya Simba. Hakuna mtu ambaye yupo hapa kwa sababu ya familia yake. Inawezekana wapo ambao wanafaidika na Simba kwa ajili ya familia zao, lakini binafsi mimi familia yangu haifaidiki juu ya Simba. Zaidi tu kuona kwamba furaha yangu ndo nikifika familia yangu naona nimerudi nikiwa na furaha. Basi, lakini sasa kama sisi tunatengua na mwisho wa siku tunasimamia kwenye kufurahisha nyoyo zetu na baadhi ya watu, tukisahau kuna wanachama wengi ambao wanafuatilia sisi kama sehemu ya kioo chao, alafu tukaangalia maslahi yetu, never, hili swala litaendelea kuibomoa Simba.
Bana, namna ambavyo mazingira yamekaa yanaonekana ni mazingira mazito na ni magumu. Kuna wanachama wako Arusha wanasema au wamezungumza wao wasitusemee watu wote. Kwa hiyo kuna hayo mazingira, na kitu ambacho hapa naamini tumeking'amua ni kwamba kulikuwa kuna vitu vya ndani ambavyo vinaendelea, hii mikutano ya hapa na pale, lakini viongozi wa Simba mmoja mmoja, mwenyekiti na hawa watu wengine, mimi eneo pekee na ambalo nahisi ni shida, mimi nikienda sehemu nikazungumza na nikasema, unajua Wakanda ameniambia, Mau akatoka akasema unajua Brain ameniambia, mwingine akatoka akasema unajua Mzee Mwenda ameniambia, afu wao wanaotajwa kwamba nimeambiwa ndio viongozi. Kwa sababu kwenye hii siasa kama mnaona mitandaoni kuna watu wanasema angalieni hawa watu kabla ya kuongea walikuwa na Jayrutty.
Yeah.
Angalieni hawa watu kabla ya kuongea walikutana na mwenyekiti.
Exactly.
Angalieni hawa watu. Kwa hiyo hata viongozi kule juu kupitia haya makundi wanapigishwa shoti. Na ndilo eneo ambalo inakuja kuonekana kwamba inawezekana hata uongozi wa Simba wenyewe una shida, kwa sababu wanatajwa kama reference
Ni sehemu ya tatizo. Sehemu ya tatizo.
Na kuna kitu kimoja kuhusiana na viongozi wa Simba. Binafsi naamini sio tu wa Simba, viongozi wengi wa mpira wa nchi wanapenda watu wasiojua chochote. Yaani kama hivi mashabiki ambao leo dakika hii wanafuata upepo huu, dakika hii wanafuata upepo huu, ndio watu wanaopendwa kwa sababu ni watu ambao ni rahisi kuwabebesha ajenda.
Na sio tu viongozi ya Wakanda, sio tu viongozi, hata medias zipo.
Yani tukifocus na uongozi, kwa sababu gani na focus na uongozi? Kwa sababu umetumia kitu kizuri hapa Ibra, kwamba wote wanaokuja kuzungumza reference yao inakuwaga kwa viongozi. Halafu fulani nimetumwa na fulani, nimeambiwa na fulani.
fulani fulani
Sasa hiki ambacho kinabebwa sasa hivi, mfano hawa watu ambao jana wametoka kuzungumza kwamba mwekezaji ndio ana shida, wiki moja na nusu iliyopita, hatuzungumzi Januari, hatuzungumzi Februari, hatuzungumzi Machi huko sijui mwaka jana, wiki moja na nusu iliyopita baada ya Simba kukamilisha usajili wa Clatous Chota Chama, hawa watu wale wale waliokuwepo jana, mchungaji GB, Dr. Mo, walisikika wakiimba nyimbo Mohamed Dewji, tuna imani na Mohamed Dewji, oya oya oya. Kuna video iko pale, wanasifika wakifurahia usajili ambao umefanywa na Mohamed Dewji.
Exactly.
Jana wamekuja wamesema kwamba Mo hajaweka hela. Hawa watu ambao wiki moja iliyopita walimfurahia tajiri, wiki moja inayokuja wanasema wamfurahii tajiri.
kwa wamepewa ajenda
Of course it's pure agenda. Yaani hichi kinachoenda sasa hivi ndio maana nasema wanachokifanya wanatumika kusambaza ajenda za watu. Hawa watu ambao kila siku, kwa mfano mimi binafsi pia hata sioni umuhimu wa kutumia reference ya hawa watu, kwa sababu ni watu ambao wameisha prove miaka na miaka kwamba ni watu wanaotumika, wanafuata upepo. Mfano, haiwezekani Julai ukasimama na Mo, haiwezekani Oktoba ukaja ukasimama na mtu mwingine, Januari unakuja kusimama tena na mtu mwingine.
Mo na
You know, yani unakuwa mtu ambaye hauna misimamo. Kwa sababu gani?
Kwani Wakanda hawa wanaosimama nao wanatoka klabu gani?
Akija kukufeed,
Pani au Wakanda naomba kidogo hapo.
akija kukufeed, no, ngoja nimalize mzee Mwenda.
Kasuga, tuingie hapo. Kwani wanatoka wapi?
Akija kukufeed mtu taarifa, yani mtu
Mzee Mwenda,
Hawa ni wanachama na mashabiki wote wanasimama na watu wa Simba.
anaondoka na taarifa ambayo iwe ni mwanachama,
ngoja kwanza.
Yeye anataka hapa kwamba hawa wale wanatoka pani.
iwe ni shabiki, kwani yani kinachokuja sasa hivi ni kwamba hatuna imani nao tena. Yani leo mimi siwezi kuwa na imani na mtu ambaye in a space of 5 years amesimama na watu watatu tofauti akilaumu pande mbili.
Bana, kwenye eneo la Mohamed Dewji na eneo ambalo linatajwa ya kwamba hajatoa sijui hela ya usajili, hajafanya nini. Tarehe 29 mwezi Novemba mwaka jana, kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa klabu ya Simba, katika makadirio ya bajeti ilitajwa kiasi cha shilingi bilioni 6 ndio ambao Mohamed Dewji ameitoa kwa ajili ya usajili.
Usajili.
Na sio tu wakati inasomwa ilikuwa mwezi Novemba, ikatajwa kwamba pesa hiyo imekwisha ingia na pesa hiyo imekwisha anza kufanya kazi.
Kazi.
Hii ikiwa ni sehemu ya reference ya kile ambacho kimetajwa jana kwamba Mo hajatoa pesa ya usajili. Hem, tusikie kidogo kwenye mkutano mkuu kile ambacho kilitokea kwenye mchango wa tajiri au mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji.
Bajeti ya mwaka 2024/25 kama ifuatavyo. Fedha za udhamini sponsorship kwa mwaka 2024 25/26 tumepanga kukusanya shilingi bilioni 8 milioni 997 laki 5 57 454. TV rights tumepanga kukusanya shilingi bilioni 4 milioni 31 laki 8 na 2,285. Fedha za zawadi prize money tumepanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 29. Gate collection tumepanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 670. Mapato mengine tumepanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 137, na msaada au msaada kutoka mwekezaji Mo ameweza kutoa kiasi cha shilingi 6 milioni 100. Sapoti kutoka kwa Mo kwa msimu wa 2024 25/26 amepanga kutoa kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 204 laki 8 na 47 747, na pesa hizi tayari amekwisha kutoa kwa msimu wa 2025/26 na ambazo ndo zimelenga kutumika kwenye pesa za usajili msimu huu wa 2025, na tayari fedha hizi ameshaweka kwenye akaunti ya Simba Sports Club na ishaanza kutumika kwa ajili ya usajili wa wachezaji. Naomba kurudia kwa msimu wa 2025/26 Mo Dewji amepanga kutoa kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 204 laki 8 47 747 na pesa hizi tayari zimeshalipwa katika akaunti ya Simba Sports Club na tayari zimesajili wachezaji wa msimu wa 2025/26.
Bana, mzigo wa shilingi bilioni 6 ambao kwenye mkutano mkuu ilisomwa kama ni pesa ambayo ameitoa Mohamed Dewji kwa ajili ya usajili.